Vipi ile mume wangu?
Hali bado sio nzuri.
Inawezekana vipi? Ingelikuwa wewe ni mwanaume, mambo hayo ningesema kama mimi mwanamke. Nashindwa kukuelewa.
Ila wakati namgeuza kuna kauli alinipatia.
Kauli? Kauli ipi hiyo?
Muda bado. Hata ukilia haitasaidia kitu. Na hata ukilia machozi ya damu ndio ishatokea. Katu kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Na hii ndio kauli yake ya mwisho.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia. Leo mama na mranyama mwana, familia zinagombana.
Vipi? Bado? Maana mpaka sasa hali inazidi kuwa mbaya. Asikila mwazini wala hamrudi swala.
Sawa, tusifiche ncha mkuki kwa kuikalia.
Muda bado. Maana siku zote mpuliza moto haogopi cheche.
Alionyesha hali ya tofauti pindi nilipomwambia. Hii ndo kauli yake ya mwisho.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia. Yeah, chawi ndugu jamaa. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Wewe ni hodari sana kusaidia watu eh?
Hapana, hapa nilikuja kumwangalia Sophie, nikamkuta shemeji katika hali kama hii, ikanilazimu nimsaidie.
Huyu ana mke na ana dada. Kama wewe ni hodari sana kutoa misaada, nenda katoe mahospitalini.
Vipi, umetoka wapi? Nimekusubiri muda mrefu. Na mbona una damu mkononi?
Nimetoka huko huko nyumbani kwenu, nimefika pale shemeji hali yake ni mbaya sana. Cha ajabu, wakati namsaidia shemeji akatokea wifi yako akadondosha kitu misri ya ilizi.
Ilizi?
Ndiyo. Sophie! Sophie!
Ulifanya kama nilivyokuagiza?
Ndio nilifanya.
Na kama ulifanya, kwa nini inarudi kwangu?
Hata mimi sielewi, kwa sababu nimekuta katika mazingira yasiyostahili. Na hata hivyo, yule binti amekuwa ni mtu wa kulialia.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, nileta kama miujiza mitume ipate tumia. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Kama nilivyokuambia, rafiki yangu ana matatizo makubwa sana na anahisi mimi ndo mtu pekee wa kumsaidia. Nilikuwa nakuomba umsaidie rafiki yangu kama ulivyonisaidia mimi matatizo yangu.
Nimekuelewa na nipo tayari kumsaidia. Inabidi niende kinyume na Zigi. Tangu siku ya kwanza tulipokuwa tunatoa tiba sikuridhika naye, ila kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Uende ukamwambie rafiki yako, inatakiwa mgonjwa amlete kwangu, na kama itashindikana basi aje yeye mwenyewe. Nadhani umenielewa.
Sawa, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Najua kila kinachoendelea na nimejipanga kwa hili, maana naona kuna mtu anaingia kwenye anga zangu. Unapofika nyumbani, katikati ya uwanja, kafunge kwa mkono wako wa kushoto.
Vipi kuhusu mimi mtaalamu?
Usiwe na shaka katika hilo.
Chawi ndugu jamaa, mchawi ndugu jamaa. Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio.
Ili jambo linanikosesha amani, hasa nikimwangalia mume wangu nakosa hata usingizi.
Nalijua hilo na ndio maana upo hapa na nipo tayari kukusaidia, ila binadamu mna tabia ya dharau, na pia nitapokusaidia nataka hili jambo liwe siri yetu kati ya mimi, wewe na shoga yako. Upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari. Na nipo tayari kuweka maisha yangu hatarini, imradi tu mume wangu apone.
Sawa, ila kuna kitu nahitaji. Ukiniletea, hiyo ndo salama ya mumeo. Kuna dawa bega la kushoto la wifi yako, nahitaji ukafungue uniletee, na kaifungue hali ya kuwa yeye hajui chochote. Sawa,
Sawa, nitafanya hivyo.
unaweza ukaenda.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia tumia. Leo mama na mla nyama mwana, familia zinagombana. Samira. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia. Yeah, chawi ndugu jamaa. Yeah, chawi ndugu jamaa. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Sasa mbona unalia?
Sonia, naumia sana pale ninapomwona mume wangu, nahisi namkosa kabisa.
Acha kulia. Naamini kabisa mume wako atapona, kwa sababu mpaka nakuleta huko kwa yule mtaalamu, mimi ameshawahi kunisaidia matatizo yangu, na siamini kama nimefanikiwa mpaka sasa hivi. Cha msingi tu na cha kuzingatia masharti aliyokupa, na imani mume wako atapona.
Sawa.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia tumia.
Shangazi huyo.
Mambo.
Poa.
Naona ndo narudi. Basi haya, mimi nilikuwa naelekea dukani hapo mara moja. Tunaweza tuende wote afu tutarudi wote hivi nyumbani.
Hamna shangazi, acha tu nimwahi mama, nimemisi.
Mama.
Mwanangu.
Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza.
Da mamangu.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumia tumia. Leo mama namla nyama mwana, familia zinagombana. Samira. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumia. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Hata kama naenda kwa mke wa halali wa Mabibo, sio kama inajalisha ndo nitakusahau. Ngadu, Nakupenda sana, japokuwa Mabio ni ndugu yako.
Sawa, ila chunga usije ukaniumiza. Japokuwa nasema kwamba mapenzi hayajaribiwi, mimi nitajitahidi katika hili. Unajua jinsi ninavyokupenda. Basi
Nitamisi sana uwepo wako.
wewe tena. Dada, mimi ninavyoona hili swala ni bora tusitishe, sababu huku tunapoelekea nahisi kama mimi nitashindwa.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia.
Afadhali nimekuona mama. Hii dawa nimeikuta nyumbani. Ile nataka kuichukua tu. Shangazi huyo naye kaishika. Mimi nikampokonya. Lakini kwa muonekano wa shangazi, hii dawa hii ana shida nayo tena kubwa. Jama. Usalama upo lakini mama.
Tumeanza vizuri, wewe unataka tumalize vibaya. Alafu yote haya mimi nafanya kwa ajili yako. Wewe unataka kuleta habari za woga woga na huruma. Kama niliweza kumfanya kaka vile, katu wewe unishindi.
Dada, sawa, wewe unachofanya dada, mbona inatosha? Isitoshe, jamii ikijua hatutakuwa salama mimi na wewe. Mimi naogopa.
Aha. Kuma mimi uniogopi eh? Kwa makubwa yote niliyoyafanya. Sasa nakupa masaa 24 utubu madhambi yote uliyoyafanya. La sivyo utagawana mateso wewe na kaka yako.
Oh mama, ae mama, da kachimbe mti ule mama, kachimbe mti ule, dawa nikachimbe mti ule mama, nikachimbe mti ule, dawa mama mti ule, nikachimbe mti ule, dawa oh mama, nikachimbe mti ule.
Sophie,
Abe kaka.
mbona kama haupo sawa? Macho yako yanaleta tafsiri kabisa kwamba moyo wako haupo sawa. Usifikirie sana. Nakuuliza hivyo kwa sababu nakujua vizuri. Alafu tambua wewe ni dada yangu. Toka nitoke. Tangia nilipofika hapa nilitamani kukuuliza shemeji yuko wapi, lakini nikajipa moyo kwamba atapita.
Kitu kimoja nakumbuka zamani kipindi tupo wadogo, kuna kiapo tulikula. Tukasema kwamba mimi nikipata na tatizo, mtu wangu wa kwanza kukwambia utakuwa ni wewe. Alkadhalika na wewe pia ulisema ukipata na tatizo, mtu wa kwanza kujua ni mimi hapa. Kwa nini unanificha dadangu?
Babu Kim,
Naam.
nakumbuka mwaka mmoja tulikwenda Mafia. Mimi, babu yangu na rafiki wa babu yangu tulikwenda kufanya tiba. Cha ajabu, tiba tuliifanya ipasavyo, lakini mgonjwa hakupona.
Kwa sababu gani?
Oh, swali zuri sana. Rafiki wa babu yangu alimgeuka babu yangu.
Yule ni nani?
Yule ni wifi yangu.
Mbona akapita bila kusalimia? Au ndio utaratibu hapa?
Amna, itakuwa tu amechanganyikiwa. Atakusalimia usijali. Karibu kaka.
Ingelikuwa babu ndiyo alimfundisha tiba.
Kwa hiyo babu yako alimfanyaje?
Babu alisema kuku wako mwenyewe umshikie manati ya nyuma. Mchana atakula mchele, jioni ataliwa na wali.
Mchana anakula mchele, usiku analiwa na wali.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza mitume ipate tumia tumia. Leo mama na mranyama mwana, familia zinagombana. Samira.
Haya toto toto,
Toto mwana njiwa
haya nipeleke ni kwa baba mie.
nikalie ukiwa.
Bwana toto toto,
Toto mwana njiwa
bwana nipeleke ni kwa baba mie.
nikalie ukiwa.
Haya toto toto,
Toto mwana njiwa
nipeleke ni kwa baba leo.
nikalie ukiwa.
Wewe toto toto, mwana nipeleke ni kwa baba.
Toto mwana njiwa nikalie ukiwa.
Bwana nikachume mti ule, nikachume mti ule, makatani mti ule, subiani mti ule, meduani mti ule, na machinja mti ule.
Dawa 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 dawa.
Nipelekeni kwa baba.
Nikalie ukiwa dawa, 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 dawa.
Bana nikachume mti ule, nikachume mti ule, makatani mti ule, subiani mti ule, beduani mti ule, na machinja mti ule, nikachume mti ule, beduani mti ule, subiani mti ule, nikachume mti ule, nikachume mti ule, nikachume mti ule, nikachume mti ule, subiani mti ule, beduani mti ule, beduani mti ule, subiani mti ule, subiani mti ule, subiani.
Babu Kim, haiwezekani kuitoa kauli ya mwisho.
Bwana nikachume mti ule, nikachume mti ule, makatani mti ule, subiani mti ule, nikachume mti ule.
Dawa, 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 dawa.
Mchawi ndugu jamaa. Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza mitume.
Naogopa sana.
Hivi kaka, lini utahama humu ndani?
Wama? Niende wapi? Mimi niame niende wapi? Niende wapi? Mimi ndo mtoto wa kiume na hapa ndo nyumbani kwangu. Yaani mimi nikimbie mji wangu, si ndio? Hapa ni nyumbani kwangu. Umenielewa? Mtama nyinyi, mimi mtaniacha.
Haiwezekani mkeo anatoka chooni na kitenge na mimi natoka chooni na kitenge.
Yaani wewe dadangu una roho mbaya kweli wewe rafiki yangu. Yaani wewe ndio ilibidi ufurahie mimi kakako nimeoa. Alafu wewe eti mkeo anatoka na kitenge, mimi natoka na kitenge. Ulitaka atoke na nini? Atoke na ngozi ya mtu? Wewe vipi wewe? Wewe ndio ulitoka ufurahie kijiji watu. Nyumba inaongezeka. Kaka yako nitaoa na nitazidi kuoa. Wewe dadangu vipi wewe?
Aha. Unajifanya mjanja eh? Sasa basi, hapa utahama tu. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo si kitu. Si kitu, si mtu. Katu sio mtukutu.
Nimechoka na maneno yako. Kila siku humu ndani ukai, ukai. Wakai wa Mongoli. Alafu wewe kuwa na adabu. Mimi kaka yako. Mimi ndo mwangalizi wa hizi mali. Alafu isitoshe, sio huyo tu wifi yako. Nimeruhusiwa kuoa wake hawa. Huyu wa kwanza, bado wa pili, wa tatu na wa nne. We vipi?
Sasa nitakuonyesha.
Mimi ndo si kitu, si kitu, si mtu, si mtu. Katu, katu, sio mtu, sio mtu. Mimi ndo si kitu, si kitu, si mtu, si mtu. Katu, katu, sio mtu, sio mtu. Mimi ndo si kitu, si kitu, si mtu, si mtu. Katu, katu, sio mtu, sio mtu. Mimi ndo si kitu, si kitu, si mtu, si mtu. Katu, katu, sio mtu, sio mtu. Mimi ndo si kitu, si kitu, si mtu, si mtu. Katu, katu, sio mtu, sio mtu.
Mchawi ndugu jamaa, mchawi ndugu jamaa. Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia.
Shemeji.
Sofi, mbona unalia?
Usiniite Sofi, niite shemeji.
Sawa shemeji. Kipi kinachokuuliza?
Mume wangu anaumwa, hali yake sio mzuri kabisa, na isitoshe mpata taarifa toka jana mpaka leo hujatokea. Yule si kakaako?
Sawa kakaangu. Sema kuna kazi iliingia niko nazifanya. Na sijua tena masuala ya hela. Siwezi kuacha kazi kwa sababu ya mgonjwa. Ngoja nimalize kazi, nitakuja nyumbani. Wewe tangulia.
Bado posikia kauli ya mwisho. Siku kadi zinavyozidi kwenda, naogopa.
Habari yako binti?
Salama.
Samahani kwa kukuchelewesha, ila nataka nikuambie kitu kimoja. Sura yako na matendo yako unayoyafanya ni vitu ambavyo tofauti. Hebu jaribu basi kuwa na utu, jaribu kuwa na ubinadamu kwa wanadamu wenzako. Hayo matendo unayoyafanya hayakupendezi hata mara moja, hata Mwenyezi Mungu pia hayampendezi. Hebu kuwa na ubinadamu, kuwa na utu.
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio, tumio. Leo mama na mla nyama mwana, familia zinagombana. Samira. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Yeah, chawi ndugu jamaa. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Afadhali nimekuona. Mguu huu nilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu?
Ndiyo, nilikuwa na shida na wewe na matatizo mengi sana,
Ni shida gani uliokuwa nayo mpaka unataka kuja kwangu? Maana hatuna mazoea mimi na wewe kabisa.
na matatizo makubwa sana, na nikisema nikuhadisie hapa tutafika mpaka kesho asubuhi, ila tu naomba unisaidie, wewe ndo msaada wangu.
Sawa.
Sulesh, kipenzi changu, naomba nisamehe kwa yote nilokufanyia mpenzi wangu. Mi binadamu, nimetambua kosa langu.
Walda, hivi unachokizungumza unakielewa kweli? Naongea na wewe, unachokizungumza unakielewa katika ubongo wako? Wewe hebu nisikilize, mimi sihitaji drama zako tena, sawa? Alafu ulivyoondoka mimi sikutegemea kama utarudi katika maisha yangu kuja kuniomba samahani, kitu ambacho sikukitegemea kabisa.
Mpenzi wangu, nimetambua kosa langu na ndio maana mpaka leo nipo hapa. Naomba unisamehe, tuangalie mengine tu. Mi nimetoka mjini kuja huku kwa ajili yako. Sulesh, bado nakupenda, nakupenda mwenzio.
Nakupenda sana. Hivi unajua maneno yako yananiumiza kiasi gani? Unaelewa ninachojisikia kwa kweli? Naumia. Naumia kwa sababu bado nakupenda Sulesh. Nakupenda. Hem, jaribu kuelewa basi na mimi. Nipo tayari kwa kufanya chochote. Ili mradi tu tuwe sawa. Nakuomba.
Umesema upo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu.
Ndiyo, nipo tayari mpenzi wangu.
Kama upo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu, sharti ni hili moja tu. Mama yako kwenye bega la upande wa kushoto kuna kitu amekifunga ambacho mimi nakihitaji, na wewe pekee ndio mtu ambaye unaweza kunipatia hiko kitu. Kama unahitaji kurudiana na mimi kweli na unataka kuishi na mimi, basi fanya kile nilichokwambia.
Hicho tu nipo tayari kufanya. Sawa. Bye.
Oh, ulisema unanipenda sana, wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana.
Unaondokaje sasa bila kunipa ninachokihitaji?
Oh, ulisema unanipenda sana, wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah. Oh, yeah. Sijarogwa mwenzenu. Yeah, yeah, yeah. Sijarogwa mwenzenu. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma.
Asa ndo nini sasa? Unafanya nini? Muda wote mimi nimekuja huku wewe unanigandisha. Tuliahidiana saa ngapi? Afu sipende kunichukulia mimi chula ujue. Mimi sio chula maji ujue.
Kwanza tuachane na kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani. Sawa, na ndio maana nimechelewa. Kwanza naomba unisamehe. Okay. Kuna kazi nataka nikupe. Sawa?
Angalia sasa habari zako, unaanza kuleta masuala ya kazi. Uwe na kazi wewe muaya. Nisikilize ujue. Mimi nishakwambia usinichukulie mimi chula ujue. Michongo hiyo ya maana ujue hiyo. Unyooshe michongo ujue hiyo.
Sasa mimi nishawahi kukuangusha. Sikia. Yule mamangu si unampata?
Hi? Mimi nisimjue mama yako. Si yule mwanamke alionyoka kama kamba ya mazoezi yule. We vipi babu? Mimi nisimjue mama yako wewe? Sijazaliwa huku au?
Kuna dawa katika bega lake la kushoto. Nahitaji.
Dawa. Sasa masuala ya dawa yanakujaje? Wewe si unalala na mama yako dei leo unashindwa kuichukua dawa. Si una mtai mingi tu unafungua unachukua. Kazi gani hizo tunaleteana? Mimi nikajua kazi za kukili, za kuua, unaniletea kazi za dawa. Basi dawa zenyewe hata zingekuwa madawa ya kulevya sasa. Unaniletea dawa gani yani? Sasa sikia. Una shilingi ngapi?
Mimi hapa nitakupa 10,000 tu.
10,000? Oya wewe unanichukuliaje? Mimi usinichukulie kama chula ujue.
Wewe kazi hiyo unaweza kuifanya kwa shilingi 10,000? Unachukulia kazi hiyo baridi kabisa, uongo. Sikilize, nakwambia tena ujue mimi sio chula maji ujue. Tia hela ujue hiyo. 10,000 mimi sifanyi kazi yako bwana.
Nisikilize Bill. Wewe una 10,000 ndogo usahau eh? Eh? Wewe hapo ulipo unayo? Nipe basi kama unayo. Eh? Sasa nisikilize. Nitakuongeza 10,000 nyingine 20,000.
Hapo sasa ndo umeongea. Mimi ndo Bilu. Wenyewe wananiita Komando Kipenzi aka ndevu mbili, ndevu mbili. Hiyo kazi yako imekwisha.
Ila kwa sharti hilo naomba usimzuru mama yangu. Sawa?
Ah, mama yako mimi kwanza nakuhakikishia siwezi kumzuru kwa sababu yeye sio makaburi ujue. Ningetaka kuzuru ningeenda huko makaburini. Mama yako atakuwa salama usalimini. Hebu tia advance kwanza.
We! Yaani nikupe advance bila kufanya kazi. Unanichukuliaje kwa kuwa sikujui au? Sio kweli. Fanya kazi nikupe pesa. Sawa?
Da. Yaani yule angejichanganya tu kunipa advance. Ai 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 ai. Angeshaumia yule. Sema nini? Baridi. Mimi nitapita naye mama yake, sema akijichanganya tu mama yake namnyoosha, ni kama nguo za shule morningi. Mimi ndo Bilu Komando Kipenzi.
Mkuu, nimekuja kwako na shida
Matatizo gani hayo?
kama ulivyotufunza vijana wako, mimi na Zigi. Kuna mgonjwa aliletwa Kilingeni, sikulizika na matibabu aliyotoa Zigi. Naamini alienda kinyume na taratibu zetu ama mafundisho yako aliyotugea. Nikaamua kumuita yule dada kilingeni kwangu ili nimsaidie, lakini mpaka sasa naona msaada wangu unanitokea puani. Kabla ya kile kitu nilichomwagiza hakijanifika, naona matatizo yanazidi. Nimekuja kwako ili unisaidie.
Wacha kurukutanta mantetele. Najua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa upande wenu, lakini nilikuwa nasubiria tu nione mtaishia wapi. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Zigi ana roho mbaya sana, tena sana, na ndio maana kutokana na roho yake mbaya anafanikiwa kwa uharaka sana. Na kwa nini anafanikiwa? Anafanikiwa kwa sababu siku zote anayeomba mabaya kwa mwanadamu mwenzake, Mwenyezi Mungu humpa kwa uharaka sana ili apate kumwadhibu. Lakini yule anayeomba kwa heri ili aweze kumsaidia mwanadamu mwenzie, atachelewa kupata, lakini lazima apate. Nikwambie kingine, siku zote mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Wacha, naomba uniletee huyo mgonjwa wako, alafu nione Zigi wapi atapotokea.
Sawa mkuu, nitamleta.
Mkubwa.
Abe mwanangu.
Vipi? Nisikilize. Usiona nitolea macho kama kikonkobe. Mimi jambo langu hili moja, nimekuja hapa kumfuata Shabalala huyo.
Shabalala?
Mohamed Hussein huyo, umemweka mkononi huyo kapteni, ndo nina shida naye.
Ukimtaka Shabalala nenda Kariakoo kule Msimbazi.
Yaani bi mkubwa unavaa dambala wakati hata mpira wa miguu hujawahi kucheza. Sikiliza. Sina maneno mengi mimi. Unanipa unipi?
We baba vipi?
Oya bi mkubwa, sikiliza. Sikiliza bi mkubwa. Unatoa utoi? Kaa chini kwanza, piga magoti.
Lakini baba,
Kaa chini.
hii dawa yangu baba.
Piga magoti ujue bi mkubwa. Nisikilize bi mkubwa. Nisikilize, mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho ngumu. Unatoa utoi?
Hapana sikupi.
Hii hali inashinda utumwa ujue. Mimi saizi nishaambiwa chateni ujue, chateni wakiwa wawili ujue. 200 hiyo. Bi mkubwa vua. Bi mkubwa vua.
Hapana sikupi.
Mimi nitakutoa roho.
Hapana sikupi.
Oya bi mkubwa wewe, fungua mwenyewe ujue.
Baba lakini dawa yangu.
Fungua ujue, hii hali inashinda utumwa ujue.
Mani.
Tip kapteni huyo umemchukua umemfunga hapo.
Jamani watoto sasa hivi mnakaba hadi dawa.
Afu potea. Potea! Oya wewe kimbaumbau.
Umeamini kama binadamu tuna kawaida kusahau eh? Yaani nimekaa hapa tangia saa 7 mpaka sasa saa 8 sijaona kwa zako ndio unakuja sasa hivi.
Au sio?
Kwa sababu umefanya wewe, ningefanya mimi ungeng'aka mpaka basi.
Kwa kuwa wewe leo umezingatia muda yani. Unaona mimi yani kama nimeleta namna gani au sio? Sikiliza, mimi sijaenda kukata viuno huko nilikotoka ujue. Nimetoka kufanya kazi ngumu na kazi yako ujue ilikuwa ngumu sana. Mama yako yule simuone kimbaumbau kanyooka kama ubao wa kuzikia ukajua oh baridi baridi ujue. Mama yako sio mtu mzuri ujue. Mimi sina maneno mengi ujue. Na ndio maana leo nimekuja hapa nimechomekea kama Max Ampia Nzengeli. Mimi ndo Birubaia, komando kipensi. Sikiliza, zingatia maokoto.
Kwenye maokoto hapo hata shida. Lakini ndio wenyewe.
Yaani una bahati hizi hela umezitoa katika mtandio. Maana siku hizi amchelewi nyinyi mnanyonyesha paka hela.
Una uhakika idaya ndio wenyewe?
Mimi sijawahi kufanya kazi mbovu ujue.
Sina maneno mengi. Nadhani unanielewa. Dawa za kunywa nimeoga, dawa za kuoga nimekunywa. Nilizoambiwa nichemshe, nimezimwaga. Unanielewa? Eyo wako hiyo sio. Nitakufuata maskani kwenu, nitakuanzishia ambushi, nadhani unanielewa. Kwa heri.
Oya huyu vipi anchukulia mimi chula tope nini? Eti za kuoga nimekunywa za kunywa. Oya hey, mimi ndo Birubaia. Huyu ujue ni yani ujue kama hizi kazi ingekuwa rahisi ujue angefanya yeye ujue huyu mtoto. Oya wewe mimi sio chula ujue. Baridi tasomana tu ikiwa yenyewe ikiwa sio yenyewe. Ta mambo ya shula kiuno hapa.
Nawe unajua, oh, moyo wangu unausumbua, oh, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu, oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu.
Vipi? Ulifanikiwa?
Nakuonea huruma sana dada yangu, na hofu yangu huenda hicho nataka kukifanya kikaja kuletea matatizo hapo baadaye.
Nalijua hilo, ila sitajali. Nachotaka tu mume wangu awe mzima, maana namuonea huruma sana, na isitoshe nimemisi sana uwepo wake. Naomba unipe jibu tu, umefanikiwa au?
Wacha. Nashukuru sana mmetii wito wangu, ila nina jambo moja tu nataka niwaambie. Mwanzoni mlivyokuja katika chilinge changu kwa ajili ya kuhitaji uganga, niliwapa miiko ya uganga, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mnatoka katika miiko hiyo. Zigi,
Naam mkuu.
umenikosera sana. Umekuwa ni mtu wa kwenda tofauti na vile ambavyo tulivyopanga mimi na wewe. Uganga hauhitaji hivyo. Wewe si mganga tena. Sasa nataka nikwambie, hiyo fimbo uliyokuwa nayo nitakuachia uendelee kuwa nayo kama alama kwako, lakini mkoba wangu nakuja kuuchukula usiku wa leo.
Hapana mkuu, usifanye hivyo. Nimeshalijua kosa langu, naomba unisamehe sana.
Wacha kurukutanta mantetere. Mara nyingi kauli yako ni hiyo pindi pale unapokuwa umekosea, lakini kwenye hili sitohitaji tena msamaha wako.
Chako kitabaki kuwa cha kwako, lakini cha kwangu mimi kilichopo kwako kitabaki kuwa cha kwangu. Kwangu kwako ni mkoba wangu, nakuja kuuchukua.
Naomba unipe nafasi ya mwisho, najua nimekosea.
Wewe si mtu mzuri sana katika hii taaluma yetu.
Wampa yeme ni milimama kandole. Wampa yeme ni milimama kandole. Akakakatuni kasambile mama kandole.
Wacha,
Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio.
Umetoka wapi? Sulesh, naongea na wewe, umetoka wapi? Ni dhahiri huna cha kunijibu kwa sababu nimekuona kwa macho yangu. Sasa naomba uniambie, yule mwanamke uliompa dawa ni nani yako? Nimehatarisha maisha ya mama yangu mzazi yote kwa sababu yako. Nimewatuma watu wakamkabe mama yangu yote kwa sababu yako Sulesh. Eh? Unaweza kuniambia una mahusiano gani na shangazi yangu? Kwa mfano mama yangu angekufa je? Naongea na wewe Sulesh. Kwa mfano mama yangu angekufa ingekuwaje?
wacha kurukutanta mantetere. Mama, hakuna chochote kinachoshindikana chini ya jua. Labda nikuulize kwa swali kangu, umekuja na ile dawa uliyoambiwa na yule mtaalamu wako?
Ndio nimekuja nayo.
Naomba unipatile. Sawa. Naomba unisikilize kwa umakini sana, na utakiwi kulila wala kutoa machozi, ili mume wako aweze kurudi katika hali yake. Basi ni lazima aliyefanya hili tukio, kuna vitu viwili, kimojawapo lazima kimtokere, afe yeye ili mumeo apone, au apate adhabu kali itakayompelekea mpaka awe katika hali ya mume wako, ili mume wako naye arudi katika hali yake ya zamani. Uko tayari tulifanya hilo tukio?
Ndio nipo tayari. Imradi tu mume wangu apone.
Unachotaka mume wako aweze kupona.
Ndio.
Mwadiradira, hilo halina wasiwasi mama. Mimi nitaifanya kazi yako kwa uwaridi mkubwa sana, ili niweze kukusaidia.
Umeelewa? Na hii kazi natakiwa niifanye mimi mwenyewe, maana nyinyi watoto wa kike mna kawaida ya kuwa na nafsi za huruma pindi pale mtu anapoamua kufanya la kwake.
Sawa.
Hivi wewe, mimi ni nani yako? Naongea na wewe, mimi ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Sasa kama ni mpenzi wako, unapata wapi mamlaka ya kunipandishia sauti na kunibanjulia mdomo? Na kuuliza wewe, mamlaka ya kunipandishia sauti na kunibanjulia mdomo umeyapata wapi? Nadhani unajisaulisha. Unakumbuka ulikuja huku ukiwa unalia na kunipigia magoti kwamba unahitaji kurudiana na mimi. Yote hayo kwa sababu umezunguka kote, umekosa vile vitu hadimu ulivyokuwa unavipata kwangu. Randa mbao, korosho bonongwa, mbuzi kagoma kwenda na kifo cha mende. Sasa ingia ndani nikakupe tamu yako.
Oh, ulisema unanipenda sana, we unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka.